Haya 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 jamani, mwanaharakati wenu huyo mpambanaji Lema Dame Tecla, akiwa katika kuonyesha juhudi zake alizozifanya ndani ya mwaka huu 2024, akitaka kuwania tena nafasi yake ya ujumbe kundi la wanawake, kurudi kama mjumbe wa kundi la wanawake katika kipindi cha pili baada ya kuitumikia katika kipindi cha kwanza kwa uaminifu na kwa weledi, lakini kura hazikutosha. Anasemaje? Anasema kazi iendelee, kwani kukubali matokeo ndio demokrasia, kukataa matokeo ni udikteta. Anasema kazi iendelee na ameridhia kweli kweli, na ataendelea kukipenda chama chake cha Mapinduzi kwa moyo wake wote na kwa akili zake zote, na atakitumikia pale atakapotakiwa kutumika, na ataungana na serikali yote itakayoteuliwa katika uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024, katika kufanya kazi kwa kushirikiana na uongozi na bado yeye kama mjumbe wa halmashauri kuu kata CCM katika tawi lililokwenda kata, basi ataendelea kutumikia chama chake kwa uadilifu na kwa mapenzi makuu, akijua wazi kwamba demokrasia ni kitu muhimu ndani ya vyama.
Mwanaharakati wenu huyo mpambanaji Lema Dame Tecla, akiwa katika kuonyesha juhudi zake alizozifanya ndani ya mwaka huu 2024, akitaka kuwania tena nafasi yake ya ujumbe kundi la wanawake, kurudi kama mjumbe wa kundi la wanawake katika kipindi cha pili baada ya kuitumikia katika kipindi cha kwanza kwa uaminifu na kwa weledi, lakini kura hazikutosha. Anasemaje? Anasema kazi iendelee, kwani kukubali matokeo ndio demokrasia, kukataa matokeo ni udikteta. Anasema kazi iendelee na ameridhia kweli kweli, na ataendelea kukipenda chama chake cha Mapinduzi kwa moyo wake wote na kwa akili zake zote, na atakitumikia pale atakapotakiwa kutumika, na ataungana na serikali yote itakayoteuliwa katika uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024, katika kufanya kazi kwa kushirikiana na uongozi, na bado yeye kama mjumbe wa halmashauri kuu kata CCM katika tawi lile kwenda kata, basi ataendelea kutumikia chama chake kwa uadilifu na kwa mapenzi makuu, akijua wazi kwamba demokrasia ni kitu muhimu ndani ya vyama.
Hatutakiwi kugombea fito wakati wote tunahitaji kujenga nyumba moja ya chama chetu cha Mapinduzi. Jamani, mjumbe mstaafu huyo, mjumbe mstaafu aliyefanya kazi kwa weledi kutumikia serikali yake kwa miaka 5 iliyopita, na alitumika kweli kweli kwa kuwatumikia wananchi kwa weledi. Anastahili pongezi, anastahili. Basi anasema kazi iendelee. Asante. Nani mkufunzi huyo?
Hatutakiwi kugombea fito wakati wote tunahitaji kujenga nyumba moja ya chama chetu cha Mapinduzi. Jamani, mjumbe mstaafu huyo, mjumbe mstaafu aliyefanya kazi kwa weledi kutumikia serikali yake kwa miaka 5 iliyopita, na alitumika kweli kweli kwa kuwatumikia wananchi kwa weledi. Oh, anastahili pongezi, anastahili. Basi anasema kazi iendelee. Asante. Nani mkufunzi huyo?